Msikilize kabisa, Daudi anasema alipita kwenye maisha ya tabu sana, aliteswa sana, akajikuta yuko kwenye mateso kwelikweli. Angalia anachotuambia, na mimi ndio natamani tujifunze leo. Anasema hivi, anasema hivyo nikaokoka na adui zangu, maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yalinitia hofu, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimuita Bwana, nami nikamlalamikia Mungu wangu. Kama kuna mtu amebanwa na mtego ambao umetokana na mauti au umetokana na roho ya kuzimu, kinachotafutwa cha kwanza ni kila kazi anayofanya huyu mtu lazima ife. Kuna watu wengi wameokoka, wanampenda Yesu, lakini wanapitia maisha ya mfumo huu, mateso yale yanarudi rudi. Kwa nini? Kwa sababu alishafungiwa hiyo kamba mpaka ikatike. Mungu anaweza hata wewe kukufungua katika vifungo hivyo. Nimekupa tu mfano. Hata kiuchumi, hata kifamilia, anaweza Yesu. Anza kufunga na kuomba. Tumalizie mbinu ya mwisho ambayo nitataka hapa tukaombe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumia pia ukiwa umefunga, ili Mungu akufungulie mbinu ufunguke. Jifunze kutumia Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu tunaita mafuta, upako. Sasa upako unaozungumzia mimi sizungumzii huu upako wa mafuta yanayoonekana. Roho Mtakatifu ni mafuta. Roho Mtakatifu ni nguvu. Roho Mtakatifu anazo nguvu. Moja ya nguvu alionayo ni kutufungua. Biblia inasema yeye ni mafuta. Mafuta yale ndio yana uwezo wa kuvunja mpaka nira na kukatakata kamba. Kwa hiyo unapofunga na kuomba, jifunze kwenda mbele za Mungu, mwambie Baba, naomba mafuta yako yanifungue kwenye kifungo hiki na kila aina ya teso ili. Kwa sababu kuna mateso mengine hayawezi kuondoka hivi hivi kwa kukemea, mpaka umwambie aje yeye mwenyewe Roho Mtakatifu akutoe.